Now, a section of Kilifi leaders allied to Governor Gideon Mung'aro has accused Kenyan Roads Board chairperson Aisha Jumwa of meddling in the county affairs. Speaking in Giore, or rather Jilore, Malindi MP Amina Mnyazi and Shellah MCA Twahir Abdulkarim accused the former cabinet secretary of abandoning her role to undermine the governor. The leaders urged Jumwa to focus her energy on improving the country's roads.
Nataka kuambia wale wapinzani wetu ambao kwamba walipewa kazi ya kwanza na William Ruto ya kuwa waziri wa kina mama na mipangilio ya kijamii, mambo ya women empowerment, na hakuna lolote la maana ambalo kwamba lilionekana limefanyika.
Amekuwa mbunge, amekuwa waziri na sasa anakuja kutufundisha ni nini ambayo inatakikana kufanywa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hii maneno ya kudanganywa imefika mwisho. Tushirikiane ili tuone ya kwamba tunakusaidia mheshimiwa, ili maendeleo yaweze kuendelea hapa Jilore na Kilifi kwa jumla. Asante.
Na moja ya sababu kwa nini Mheshimiwa Gavana wewe ndio umekalia hiki kiti kama rais wa jimbo ni kwa sababu ya ule utendakazi wako ambao unaofanyia watu wako wa Kilifi. Sasa yule ambaye yuko nje hajui maana ya kuwa gavana ni nini, anapiga mdomo na kupiga makelele, sisi tutamwachia kazi hiyo.